E bwana, penzi la NANDY pamoja na Billnass linazidi kupamba moto, linazidi kupendeza, linazidi kuwa ni penzi fulani hivi ambalo ni amazing kila itoa leo. Na kama ambavyo tunajua kwamba siku chache zilizopita Billnass alishindwa kuvumilia au uvumilivu ulimshinda na kuonekana kumvisha pete mpenzi wake ambaye ni NANDY, pete ya uchumba kabisa, kwenye show ambayo kila siku inarushwa na ETV, show ambayo inaitwa Homa, au sio? Na baada ya pale watu wengi walijitokeza kumpa hongera NANDY, kumpa hongera Billnass, lakini kuna wale mahaters wachache. So unajua tena eh? Yaani kwenye kila kitu kizuri ambacho unakifanya lazima kuna watu ambao watasapoti na kuna watu ambao watapinga. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao walijitokeza na kumpa hongera Billnass na kumpa hongera NANDY. Mmoja wapo ni Tanasha Donna Oketch ambaye yeye aliweza kwenda live na kumpa hongera, yani NANDY alikuwa live kule kwenye Insta story yake. Tanasha Donna Oketch akaonekana pia kwenda live na kuongea na kumpa hongera na nini, si unajua zile. Kama ambavyo tunakumbuka kwamba Tanasha moment kama hii pia alionekana kuisubiri katika maisha yake, lakini kwa bahati mbaya haikutokea. Unajua ni mara nyingi sana ambapo Tanasha Donna Oketch aliahidiwa kwamba atavishwa pete ya uchumba kwenye siku ya wapendanao, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, lakini mwaka jana ilipita kapa, mwaka huu ikapita kapa. Kwa hiyo ikaonekana kabisa kwamba DIAMOND ni janja janja tu ambazo waga anafanya, lakini hakuna cha pete ya uchumba, hakuna cha pete ya nini. Yani Tanasha Donna Oketch pala alipo anadanganywa tu, au sio? Na kitu kama hicho sasa, baada ya kuonekana kwamba NANDY kafanyiwa, basi Tanasha Donna Oketch akaonekana kujitokeza na kumpa hongera rafiki yake kwamba hongera bwana, bora wewe umevishwa pete ya uchumba. Unajua sasa hivi wanaume hawaeleweki, na ukizingatia sasa hivi sijui ni nini tatizo, lakini wengi hawaoi, au sio? Yaani unakuta wanaume wengi hawaoi, wanawake wengi hawaolewi. Sasa unakuta ni wachache sana ambao wanafikia hatua ya kuvishana pete katika mahusiano yao, au sio? Billnass pamoja na NANDY wenyewe wameshatimiza hiyo hatua ya kwanza, na Tanasha Donna Oketch alionekana kuwapa hongera, lakini vile vile tunajua kwamba Tanasha pamoja na NANDY wametuahidi kolabo hivi karibuni, wataenda kuachia ngoma yao, na wametuahidi kwamba baada tu ya hili janga la corona kuisha, basi wataenda kuachia ngoma yao, au sio? Ukiachana na hivyo ni kwamba tunakumbuka juzi juzi hapo kabla ya NANDY kuvishwa pete ya uchumba, Billnass alionekana kuchora tatuu kwenye mwili wake ambayo watu wengi walisema kwamba ile tatuu ni ya NANDY, au sio? Yani kamchora NANDY kwenye mwili wake, na watu wengi walijiuliza kwamba why Billnass kafanya hivi. Unajua kipindi hicho ni kwamba alikuwa bado hajajitambulisha kwamba yeye ndo mchumba rasmi wa NANDY, au sio? Kwa hiyo alianza kwanza kwa kuchora tatuu kwenye mwili wake, alafu baadaye akaja akamvisha pete NANDY. Na sasa hivi kitu ambacho maybe ukijui ni kwamba NANDY pia na yeye kaweza kuchora tatuu kwenye mwili wake ambayo ni ya Billnass, au sio? Yani kaandika jina lake kwenye mkono wake William. Kama tunavyojua kwamba Billnass anaitwa William, au sio? Kwa hiyo amemwandika pale William, kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kusema he, wawili hawa wamefika huku. So unajua tena, yani sasa hivi wanasema mapenzi unadhihirisha kwa nje na kwa ndani. Yani uweze tu kadhihirisha kwa ndani kwamba nakupenda nakupenda nakupenda, lazima pia huku nje mwanamke wako, mpenzi wako au mwanaume wako aone vitu fulani hivi ambavyo vinaweza vikaashiria kabisa kwamba hapa kuna upendo. Ndio maana watu wengi unakuta wanajichora tatuu za watu ambao wanawapenda. Kwa mfano DIAMOND. DIAMOND yeye kamchora mama yake kwenye mkono wake. Na ukiangalia pia Harmonize naye pia kachora vitu vyake ambavyo anavipenda. Ukiangalia Irene Uwoya kamchora mtoto wake kwenye mkono wake. Ni mtoto ambaye anaonekana kumpenda sana. Mapenzi yote madhati, kila kitu ambacho anakifanya anafanya kwa ajili ya mtoto wake Krish, au sio? Kwa ndo maana Irene Uwoya akamchora mtoto wake kwenye mkono wake. Kwa hiyo Shilole pia alichora tatuu ya Nuhu Mziwanda, ijapokuwa kwa sasa hivi ameshaachana na nini, lakini imeshakuwa ni kama vile nembo sasa imeshabakia kwenye mwili wake, au sio? Tuliona pia Tunda naye pia aliweza kuchorwa. Kwao ni watu wengi sana ambao wanafanya vitu kama hivi. Kwao mapenzi yanadhihirishwa kwa ndani na kwa nje, si kitu kibaya.
Kama ambavyo watu wengi wanatafasiri kwamba oh, ukichora tattoo ni ushamba, ukichora tattoo sijui ni nini. Hapana, ni njia mojawapo ya kuexpress feeling kwa yule mtu ambaye unampenda, lakini vile vile unaonesha kwamba we kweli unampenda kwa yule mtu ambaye unampenda, au sio? Ya kwa NANDY kuchora tattoo ya mpenzi wake, mchumba wake, mume wake mtarajiwa kwenye mwili wake, si kwamba ni ushamba, si kwamba labda ni lumbukeni, lakini anataka kushow kwamba yeye kweli anampenda, anampenda tena kwa dhati, kama ambavyo alionekana Billnass yeye alifanya kabla ya NANDY, au sio? Yeye akamchora kabisa pasipo shinikizo la mtu yoyote yule, akaonekana kuchora tattoo hiyo. Kwa hata NANDY nahisi ni amechora kwa mapenzi yake pasipo shinikizo la mtu yoyote yule. Moja kati ya stori ambayo juzi juzi hapa ilionekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo ilimuonesha mume wa Shilole na yeye ameonekana kuchora tattoo kwenye mwili wake. Watu wengi kweli kweli walisema kwamba he, Shilole tena kamruhusu tena mume wake aweze kuchora tattoo wakati ye mwenyewe waga ni mpiga vita wa tattoo, kwa sababu alisema kwamba tattoo anajua madhara yake, tattoo anajua yani ni kitu fulani hivi ambacho si rahisi kufutika, au sio? Na ndio maana yeye mwenyewe pale alipo anajutia kwamba why alichora tattoo ya Nuhu Mziwanda kwenye mwili wake. Lakini yote na yote, baada ya kuonekana kwamba mume wa Shilole pia na yeye anachora tattoo, watu wengi waliweza kumsakama Shilole na kumwambia kwamba imekuwaje sasa kama wewe ulikuwa unapinga tattoo na kusema kwamba tattoo ni mbaya, tattoo sijui ni nini, azidhihirishi kwamba labda una mapenzi ya dhati, mbona umemruhusu mume wako naye aweze kuchora tattoo? Shilole baadaye alikuja akasema kwamba jamani, ile sio tattoo bali ilikuwa ni piko, au sio? Ni piko sijui ni ina, I don't know, lakini anasema kwamba alikuwa amechora ni kitu ambacho ilikuwa ni ina tu ambayo kaweka ni piko, au kwa baadaye inakuja kutoka. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote lile. Anasema kwamba yeye pale alipo hawezi kumruhusu mume wake aweze kuchora tattoo kwenye mwili wake, kwa sababu anasema kwamba mapenzi hayadhihirishwi kwa kuchorana matatu manini, si unajua zile. Kwa hizo ni imani mbalimbali ambazo watu wanazo, au sio? Kuna wengine ambao wanaamini kwamba ukimchora mpenzi wako kwenye mwili wako ni kwamba unampenda kwa dhati, unampenda tena kwa dhati, kwa sababu hapa Tanzania system ya kufuta tattoo unakuta mara nyingi yani haipatikani kwa urahisi, au sio? Ndio maana watu wengi wanaogopa kuchora tattoo kwa sababu nakuwa ni kama vile umefungwa, au sio? Maanake sehemu yoyote ambayo utaenda unatembea na ile tattoo. Maanake kama utaachana leo na Juma, wakati ulimchora Juma ukaenda kwa Hamisi, maanake ni kwamba Juma ataendelea kuonekana kwenye mwili wako, hata yule Hamisi pia atamuona Juma kwenye mwili wako. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho ukichora kwa kukurupuka kinaweza kikaja kikakugharimu kwa baadaye, au sio? Kwa hiyo inabidi kutumia akili, tuliza kabisa akili, fikiria kwamba mimi naenda kuchora tattoo, ndio nimeamua kwa akili zangu, ndio pasipo shinikizo la mtu yoyote, ndio basi unaenda kuchora tattoo. Lakini kama umeshinikizwa, basi nakushauri ndugu yangu, acha, kwa sababu tattoo unapochora maana yake ni kwamba umejifunga, maana yake yani kama ukiachana na huyo kwa mtu mwingine ambaye utaenda, ila tattoo itaonekana ipo mikononi mwako. NANDY pamoja na Billnass wameendelea kupendana kila itwao leo, na NANDY pia kadhihirisha upendo wake licha kwamba anampenda moyoni, lakini pia anampenda nje ya moyo. Amemchora tattoo kwenye mkono wake ambayo inaonekana kwa jina la William. Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.